أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار.
Tatizo la kwanza ambayo tunataka kulitizama ni tatizo la kuzidi kwa talaka katika jamii zetu.
أنت حبيبتي، أنت
Sasa hivi kulingamana na ofisi ya kadhi na yaliyozungumzwa katika magazeti katika wiki iliyopita kwamba
زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Wapendwa watizamaji mnaotizama mfululizo huu wa jamii yetu, matatizo na suluhisho. Tatizo la kwanza ambayo tunataka kulitizama ni tatizo la kuzidi kwa talaka katika jamii zetu. Sasa hivi kulingamana na ofisi ya kadhi na yaliyozungumzwa katika magazeti katika wiki iliyopita ni kwamba zaidi ya 40% ni talaka zinazoendelea. Sasa hili ni tatizo. Suluhisho yake ni nini? Suluhisho la kwanza ni kwamba watoto wa kike na wa kiume ni lazima tuwafundishe dini, tuwafundishe tabia njema, tuwafundishe namna ya kuishi wao katika jamii, kiasi cha kuwa wanapokutana hawakutani kwa ajili ya matamanio yaliyoko ndani ya nafsi zao, bali watakuwa wakutana kwa ajili ya kujenga jamii ndogo yenye kutengeneza umma kwa jumla. Kwa hivyo hili tatizo la kutokuwa na tabia njema na kutokuwa na dini ndiyo sababu ya kupatikana hizi talaka nyingi. Kwa hivyo tatizo la kwanza ni kutojua dini. Suluhisho yake ni lazima kuwe na programu nyingi za kufundishwa wavulana na wasichana namna ya kushikamana na dini yao, swala zao, kusoma Qur'ani kwao, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuwa na subra. Haya ni mambo yataka yajengwe katika akili za wasichana wetu na wavulana wetu kutokea wakiwa ni wadogo. Kwa hivyo hili ni tatizo tumeliona na suluhisho lake hamna suluhisho lingine, lazima wajifundishe dini. Silsila hii itaendelea kwamba kila tutapokueleza tatizo tutakueleza na suluhisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أحقق ما تمنيت. أنائي أنت فلتهني بدفء الحب ما.